Watani zenu Young Africans mmeona vyuma walivyovishusha, wamezamilia jambo.
Hii sitaki kuwa mnafiki kwa sababu mpaka sasa hivi sielewelewi, mara nasikia sio mwacha huyu, mara ameenda huko kwa mkopo, mara huyu katoka kule karudi kule. Kwa hiyo vyuma vyao tutaviona uwanjani. Nikishaviona uwanjani ndo naweza nikasema kweli vyuma vimeshuka au vyuma viko vipi, lakini sijajua waliowaleta wachezaji wao quality yao iko vipi. Na ukiangalia walikotoka kule wachezaji wao unaoongelea mimi sijaona walichokifanya. Kwa unajua hizi timu unaweza ukatoka hizi timu zingine zingine ambazo zote tunacheza ligi hapa, lakini ukija Simba au Yanga hizi ni level nyingine. Sisi kuna mwaka katika kuhangaika hangaika baada ya kipa wetu yule kutoka Kaseja, tulimpata kipa kutoka Kagera Sugar. Yule alikuwa anaitwa Andrew Mtala. Kipindi kile mwenyekiti wetu alimsifia sana kipindi kile mwenyekiti wetu baada ya kutoka dalali tukapata mwenyekiti wetu mmoja mheshimiwa. Basi akaanza kumsifia yule jamaa Andrew Ntala kutoka Kagera. Kagera alikuwa anadaka kwelikweli yule Andrew Ntala.
Ndio.
Lakini alikuwa alivyokuja kwetu sisi akufanikiwa kwa sababu ilikuwa pale shamba la bibi, eti sio shamba la bibi hapa Lupaso pale. Yaani mpira ukipigwa golini kwetu, yani watu wakipiga pressure tu kidogo basi hata mpira wenyewe anakuwa anauachia. Kwa hiyo hizi timu zina uzito wake. Ulikotoka unaweza kuwa mzuri, lakini ukija katika hizi timu, timu hizi zinakuwa na pressure kubwa sana sana sana. Siwezi bado nikamsifia mtu ambaye alitoka huko mpaka kwanza nimuone kwenye baadhi ya mechi fulani ya.
Hujamwona jana Bengo usajili mpya wa Simba dirisha hili, usajili mpya wa Yanga I mean dirisha hili dogo, katupia goli lake la kwanza, amesajiliwa juzi na amefunga Young African.
Kama kafunga mimi jana sikuangalia, unajua jana kidogo nilikuwa niko busy. We 16 bora. Kwa hiyo ukishasikia 16 bora lazima kidogo uwe busy, maana 16 bora si masiala. Hata wewe mwenyewe hapo ukipewa maandazi 16 useme ule au vitumbua 16 au chapati 16 si masiala. Kwa jana nilikuwa kwenye 16 bora. Na ukitaka kujua umuhimu wa 16 bora, Afrika Mashariki nzima wote walikuwa wanaiangalia 16 bora. Na kweli tumeitendea haki. Kwa hiyo Tanzania wote, hata sisi mashabiki wa mpira wa miguu wote, akili yetu, macho, fikra zetu zote tuliwekeza Morocco kwa ajili ya kuangalia 16 bora. Kwa hiyo unaponiambia habari ya goli, hiyo Zanzibar baadaye sana. Kwa hiyo hilo nitakuwa sio mnafiki. Hata ungeniwekea milioni 5 niambie goli wao wamefunga goli ngapi, kwa kweli sijui.
Yanga walishinda goli 3 lakini.
Sijui sasa, unaona kumbe wewe ndio unaniambia. Yaani sijui hata bwana Otea jana wameshinda goli ngapi watani wako, kwa kweli nisingejua.
Burudani safi.
Akili yangu yote ilikuwa 16 bora. Ndio niliwekeza huko.
Basi kuna baadhi ya mashabiki wengine wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wapenda kandanda hapa nchini kwetu Tanzania wanataka kujua ile dua ambayo mliweza kufanya, majibu mmeanza kuyapata ama mpaka hivi sasa bado mnasikilizia?
Hata yali wao kwao hawaelewani.
Wakina nani tena?
Hao tuliwasomea dua. Kwanza walianza kejeli. Oh, dua sijui na nini, dua na nini, dua na nini. Kwanza wakaanza wao kwa wao kwanza kuitirafiana. Oh, tuliwapiga ujue.
Kwenye bonanza. Ama
Mashabiki sisi. Mimi nilikuwa doctor siku hiyo. Unajua mimi nilikuwa doctor eh? Si unajua Grant Case tuna asili ya doctor. Mimi nilikuwa doctor. Mzalamu alikuwa kiungo mshambuliaji, kiungo mnyumbulifu, kiungo mwenye sotojo, yani utaka minyama midikodiko mikro nyinyi. Mzalamu wa Simba. Kwa hiyo ukiangalia ilishaanza kufanya vitu vyake, wakaanza katikati hapa mara yuko kule. Lakini sio vizuri kuongelea sana, mara nikasikia Godi, mara vidole vimetaka kukatika kada, lakini Godi mimi namwamini ile haiwezi kumkumba kwa sababu yeye hahusiki, lakini yeye anang'ang'ania. Jasusi ndio huyu tunayo. Ukishiriki maana ile imesema kama ulishiriki, kama unamjua, kama unawaza. Sasa Shabani yule mpira pesa yule, yule alikiswaswa wako kweli kweli. Unajua mimi nisoma za ball 65. Sasa yule akasema bwana hapa ngoma albadili. Nazi zikachorwa ile kama kawaida, fanya mambo yote pale, hatari wakachinja wanyama pale. Ile hatari mimi niliogopa kupita mitaa ile. Ndio. Mimi unajua mimi mtu wa Zaburi. Mimi Zaburi, unajua mimi ukinibia shati unajua nakupa na koti. Ukinipiga shavu la huku na goka na huku, piga na huku. Ukiniomba shilingi 1000 nakupa 10,000. Ndio mimi hapa mbele.
basi naomba buku.
Buku. We bwana unataka buku.
10 hiyo.
Huko kweli ana shida, sasa utafanyaje? Wataka buku.
Nataka buku.
Shika 10,000.
Ah, mambo ya Zaburi.
Ongeza na 5,000 kwa hiyo 15,000 sawa.
Mambo ya Zaburi.
La kutosha. Usije ukarudishia hela yako hiyo. Mwaka mpya umekuja kivingine.
Kwa kweli.
Unajua watu washindwa kuelewa kwa nini mimi naongea kama kizungu kidogo leo.
Mm. Eh.
Kuiona 26 Simba Siara, mipango ya Mungu au sio?
Eh.
Na isitoshe tumeingia 16 ball.
Ndio.
Kwa Mtanzania lazima uenjoy. Unajua kuingia 16 ball, wewe jiulize nchi yako ishaingia 16 ball AFCON lini mara ya mwisho? Yaani wewe jiulize, wewe si wote tunajua Afrika. Ili utambe na mimi kwanza upige kelele ya football afu mimi nakuuliza. Wewe unaongea na mimi kuhusu football, wewe raia nchi gani? Umeingia 16 ball? Yaani sasa tunatamba. Unajua Tanzania tunatamba kuingia 16 ball.
Mm.
Hiyo naye rafiki yangu mzee wa kanzu nyeupe ya Miskondo kaniambia kwa kitendo cha Tanzania kuingia 16 ball, piga ua, lazima nikutafutie kanzu moja kali.
Mm. Ha?
Haitoshabiana kama ile Yusufu aliopewa na baba yake Yakobo.
Eh.
Yakobo unajua alimtengenezea mwanawe Yusufu kanzu. Wewe usome vitabu ndo tatizo lako.
Bye.
Wewe akili yako kwenye misamba ile.
Maliza kila kitu.
Sasa unapiga msamba na nyama yenyewe ya mifupa hiyo.
Basi shukrani sana.
Karikatisha. Sasa yule akasema bwana, hapa ngoma alubadili. Nazi zikachorwa ile kama kawaida, fanya mambo yote pale, hatari, wakachinja wanyama pale. Ile hatari, mimi niliogopa kupita mitaa ile. Ndio.
Sije kupitia wewe.
Mimi unajua mimi mtu wa Zaburi. Mimi Zaburi, unajua mimi ukinibia shati unajua nakupa na koti. Ukinipiga shavu la huku na goka na huku, piga na huku. Ukiniomba shilingi 1000 nakupa 10,000. Ndio mimi hapa si mbele.
Basi naomba buku.
Buku.
Eh.
We bwana unataka buku.
10 hiyo.
Huko kweli ana shida, sasa utafanyaje? Wataka buku.
Nataka buku.
Shika 10,000.
Ah, mambo ya Zaburi.
Ongeza na 5,000 kwa hiyo 15,000 sawa.
Mambo ya Zaburi.
La kutosha. Usije ukarudishia hela yako hiyo. Mwaka mpya umekuja kivingine.
Kwa kweli.
Unajua watu washindwa kuelewa kwa nini mimi naongea kama kizungu kidogo leo.
Mm. Eh.
Kuiona 26 Simba Siara, mipango ya Mungu au sio?
Eh.
Na isitoshe tumeingia 16 ball.
Ndio.
Kwa Mtanzania lazima uenjoy. Unajua kuingia 16 ball, wewe jiulize nchi yako ishaingia 16 ball AFCON lini mara ya mwisho? Yaani wewe jiulize, wewe si wote tunajua Afrika. Ili utambe na mimi kwanza upige kelele ya football afu mimi nakuuliza. Wewe unaongea na mimi kuhusu football, wewe raia nchi gani? Umeingia 16 ball? Yaani sasa tunatamba. Unajua Tanzania tunatamba kuingia 16 ball.
Mm.
Hiyo naye rafiki yangu mzee wa kanzu nyeupe ya Miskondo kaniambia kwa kitendo cha Tanzania kuingia 16 ball, piga ua, lazima nikutafutie kanzu moja kali.
Mm. Ha?
Haitoshabiana kama ile Yusufu aliopewa na baba yake Yakobo.
Eh.
Yakobo unajua alimtengenezea mwanawe Yusufu kanzu. Wewe usome vitabu ndo tatizo lako.
Bye.
Wewe akili yako kwenye misamba ile.
Maliza kila kitu.
Sasa unapiga msamba na nyama yenyewe ya mifupa hiyo.
Basi shukrani sana.
Karikatisha. Sabi sabi.